Lakini tunapoanza kutizama katika vitabu na kupekua, na hasa katika siku hizi za utandawazi, siku ambazo zimekuwa suala la kupata elimu na kuwasikiliza mashehe, maustadhi, wataalamu mbalimbali wa dini limekuwa ni jambo la kawaida, na tunasikia kauli tofauti tofauti. Hili linatupelekea tuwe ni watu wenye kutaka kudadisi, watu wenye kutaka kuuliza, watu ambao haturidhiki tu kuchukua kauli vile tunavyoelezwa. Tunawaheshimu mashehe zetu, tunawaheshimu maulamaa wetu, lakini suala la kuuliza ndilo linalotakiwa liwepo katika masala ya kutafuta ilmu, kama inavyosemwa as-sualu miftahul ilm, kuuliza ndiyo ufunguo wa kujua. Kama mtu haulizi kama mtu hadadisi, kama mtu simpekuzi, basi mambo mengi tutakosa kuyajua. Na hili ndilo lililotupelekea tukachagua mada hii, na hususan katika mwezi uliokuwepo kama tutakavyokuja kueleza. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo tunataka kwanza kutazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'an juu ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kisha tunajiuliza, Je, Mtume alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa? Kwa sababu kuna habari ambazo zinazoashiria yote hayo mawili. Lakini kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mpango gani uliofanywa wa kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Haya yote ni muhimu kuyajua ili mwisho tuhitimishe Mtume alifariki lini na nini alichohusia kabla hajafariki, na kisha tuishie kutazama watu wa familia yake, Ahlul Baiti wake walisema nini au walifanya nini kutokana na kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.